Najua msumbe wetu Rais Ruto, hawa watu na watu wetu ya Mount Kenya, we are cousins. Tunapendana sana sana. Hata kuoana tunaoana sana. Na biashara mnafanya vizuri. Kuaminika number one. Bidii number one. Lakini siku ya kujipanga wanafanyanga opposite ya sisi. Na mimi nataka nielewe nyinyi watu ya highway hii. Najua highway watu wanachanuka sana. Mwaka 2007 mkapanda maharagwe haikumea. 2013 mkapanda maharagwe haikumea. 2017 mkapanda haikumea. 2022 mkarudia hiyo maharagwe. Sasa hii maharagwe mtaendelea kupanda? Mtaendelea kupanda? Nyinyi mnasema mambo yenu ni ngapi? Water, maji na kiw'ũ. Sasa mwenye funguo ya hiyo mambo yenu matatu ni huyu Mũsumbĩ. Sasa nyinyi mkijipanga kule msituni, mtasaidika namna gani? Si huyu ndio mwenye funguo ya hiyo mambo matatu? Si hiyo ndio maneno yenu? Si mjipange na huyu Mũsumbĩ? Kwani nini ngumu? Kujipanga tu. Si yako hapa? Kwani ni formula gani inatakikana? Iko rocket science? Sasa hiyo ndio mambo yenu matatu na tumekubaliana. Ya hapa, ya rais ni ingine tatu. Mimi pia niko na yangu tatu ya kahawa na majani chai na maziwa. Kila watu wako na mambo yao mangapi? Yenu ni maji, water na Mũsumbĩ yako hapa. Sasa nini ingine mnataka? Sasa wewe Junior, wewe ni rafiki yangu. Your late father was my friend. Tulikuwa tunakaa na yeye na Rais Moi. You are one of the most progressive leaders in this country, ambaye unaona mbele, akili iko sawa. Sasa wewe governor, si ukae karibu na huyu rais? Kaa karibu na huyu rais huyu. Ndio hii watu wafaidike, si ndio? Akae karibu na rais asikae? Akae karibu na rais asikae? Unajua ukitaka moto unaomba pahali iko, si ndio? Saa hii for now, mpaka ile 32, mwenye maneno ni huyu. Si ndio? Si huyu ndio ako na maneno? Sasa miaka 9 mtakaa msituni? Mtakaa msituni miaka 9? Si muingie hapa hiyo miaka imebaki 9, kama mnataka kutoka baadaye mtoke. Alafu mnyonye hiyo mheshimiwa amesema. Kwani mtanyonya mkiwa msituni? Mtakaribia? Wangapi wanasema tuunge rais mkono? Asante sana. Muko tayari tumkaribishe Mũsumbĩ? Na vigelegele na shangwe. Haya, moja, mbili, tatu.
Hey. Ala. Basi, viongozi wote wenzangu na watu wa hapa Makueni, hamjambo? Mbaitũ mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Bwana Yesu asifiwe. Mwĩai ataĩwe. Hebu mnisalimie hivi nione kwa mikono. Asanteni sana. Basi ndugu zangu watu wa Makueni, mimi kwanza nasimama mbele yenu kusema asante sana kwa kutukaribisha hapa Kitui, Kibwezi East, Kibwezi West, kwa huyu ndugu yangu Mheshimiwa Mwengi Mutuse. Tunawashukuru sana kwa sababu mmetupatia nafasi tulete hapa sherehe ya kitaifa. Hapa leo Kenya mzima tumeungana kama wananchi wa Kenya, bila ya kujali chama, bila ya kujali tofauti zetu zingine zote, tumeungana kwa hii sherehe ya kitaifa kwa sababu mambo ya mazingira Kenya ni mambo ambayo hayana mipaka. Sote tumeungana kwa sababu mambo ya mazingira ni ya muhimu. Climate change is a reality we can never wish away anymore. Na ndio sababu tumekuja hapa kuungana na nyinyi. Mnajua tulikubaliana ya kwamba